Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mwanaharakati tena political analyst. Kuna vitu lazima tuweke wazi ya kwamba ukiona vijana wanafanya maandamano ama Mkenya tunafanya maandamano kwa ajili ya yale vitu ambavyo tuliahidiwa ya kwamba tutafanyiwa, na baadhi ya hizo vitu tumengoja muda mrefu, mwaka 1 na mwezi 9, hatujaona matokeo mahali popote. Lazima tukumbushe serikali iliyoko mamlaka ya kwamba sisi kama vijana, sisi kama Wakenya lazima tupewe haki yetu, lazima tusikizwe, lazima tufanyiwe yale ambayo tuliahidiwa ya kwamba na serikali hii ya kwamba wakichaguliwa watatutendea kama taifa, si kama kabila wala si kama marafiki zao. Kuna vitu ambavyo tuliahidiwa, vitu nzuri, lakini leo hii imegeuka ni majonzi na kilio. Ningependa tusikie hii sauti ya huyu mwanasiasa ambaye leo amegeuka kutudanganya.
Nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge, na ikipita kwa bunge miezi 3 baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida.
Sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA, kitu ya kwanza tutafanya ni supplementary budget ambayo itapeleka maisha ya Wakenya, bei ya bidhaa ikuwe chini.
Ndugu zangu, ukweli iliyoko ndio maana unaona kwamba vijana wanafanya maandamano. Huyu ni Ruto wakati alikuwa anatafuta kura. Ukweli iliyoko ya kwamba tunauliza Mheshimiwa Rais William Ruto, tuko na clip zako, tuko na video zako, tuko na voice zako yenye ulikuwa unatuahidi ya sisi kama wapiga kura. Mheshimiwa William Ruto, ulituahidi ya kwamba wakati wa bajeti ya Uhuru Kenyatta 2022 2023 ya kwamba bajeti ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni ghali ambayo ilikuwa inakuja kufinya wananchi. Ukatuambia hata ikipita katika kwenye parliament baada ya mwezi 3 mkichaguliwa utarudisha chini, ili mimi na wengine wa Kenya ambao hatuna uwezo ya kifedha turudishiwe bajeti ya maisha chini. Wewe na Ndindi Nyoro, swali ambalo nataka kukuuliza katika hii mazungumzo yote ambayo tulikuwa naidiwa vitu, hakuna siku Mheshimiwa Gachagua alisikika akisema mambo ya uongo kama haya. Tunakwambia Mheshimiwa Rais, leo hii tukikuja kupinga bajeti yako ambayo umeleta tukufinya sisi chini, unaambia askari watoue. Mheshimiwa William Ruto, ungekumbuka yale vitu ambayo uliahidi wapiga kura ya kwamba itekelezwe jinsi ulituahidi. Hakuna mahali ulisimama kama William Ruto wakati wa kura ukisema kwamba mimi nikichaguliwa nitaua Wakenya. Mheshimiwa Rais, hakuna clip yote ambayo ulisimama ukisema kwamba mimi nikichaguliwa nitaongeza ushuru. Mheshimiwa William Ruto, hakuna mahali popote ambao ulisimama ukiahidi vijana ya kwamba mimi nikichaguliwa nitatumia nguvu zangu kama rais niwafinye na nawapige risasi. Mheshimiwa William Ruto, ungekumbuka yale ahadi ambayo ulituahidi. Hii ni sauti yako, hii ni video yako kama rais, wakati huo ulikuwa naibu rais wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Tunakukumbusha Mheshimiwa Rais, ni wapi mahali vijana na wamama, mama mboga na bodaboda walikokosea, ambao badala ututumikie kama wananchi, sasa unatutumikia kimabavu kama rais. Mheshimiwa William Ruto, zile ahadi ulituahidi kama wapiga kura, kwa nini imebadilika leo hii? Tunaona wabunge wachache ndio wanatembea na Range Rover, wanatembea na Land Cruiser, wanatembea na Jeep, wanatembea na BMW, kwa sababu mali yetu ambayo umepora. Swali ambalo nataka kuuliza Mheshimiwa Rais, akina Millicent Omanga ambao wamenunua Range Rover ya 50 million, akina Millicent Omanga wametoa hii pesa wapi Mheshimiwa Rais? Hao ni watu ambao hawakukuwa na chochote, walikuwa mlala hoi, walikuwa watu wa kawaida katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Lakini leo hii akina Millicent Omanga ambao wako na nafasi ya kazi katika serikali yako ya Kenya Kwanza wanatembea na Range Rover ya 58 million. Mheshimiwa William Ruto, swala ambalo tunakuuliza, akina Sylvanus Osoro ambao watu hawakuwa na chochote, leo hii wanatuonyesha magari zao katika kwenye TikTok. Mheshimiwa Rais, akina Irene Cheruiyot leo hii wanatuambia magari zao jinsi wanapanda ndege kila kuchao kwa sababu wanaiba pesa zetu kama kwa serikali. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais William Ruto, ulituahidi mazuri, Si haya mabaya ambayo leo tunatendekea sisi kama wapiga kura. Tungependa kukumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba tafadhali, kwa heshima ya hali ya juu, tufanyie yale vitu ambayo ulituahidi. Ulisimama dhabiti ukatuambia wakati uchaguzi ya kwamba serikali lako hautakubali mwananchi ya kawaida kupoteza maisha yake kwa mikono ya askari. Lakini leo hii tunaona ya kwamba jinsi ulisema unafanya kinyume. Tunashindwa ya kwamba hili lilikuwa ni wakati wa kutafuta kura. Ni kama umesahau ya kwamba kuna siku pia utarudi kwetu kutafuta kura yetu, Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunasema hivi, hakuna jinsi mtoto akiomba babake mkate anapewa mawe. Na hakuna jinsi mtoto akiomba babake samaki anapewa nyoka. Lakini wewe kama rais wetu umegeuka ya kwamba tukikuomba chakula unatupea risasi. Mheshimiwa Rais, imekuwa ya kwamba tukikuomba hakazi sasa unatupea mambo ya gereza tufungwe. Mheshimiwa Rais William Ruto, ungekumbuka ya kwamba zale vitu ambavyo ulituahidi kama Wakenya. Ulituahidi afya bora, elimu bora yenye ziko hadi wa leo. Afadhali serikali ya wale wa koloni kuliko serikali ya William Ruto, kwa sababu afya ziko, afya zimedorora, hakuna dawa. Elimu hii hakuna mada, hakuna walimu wa junior secondary ambao wameajiriwa, hakuna. Hakuna. Unapata shule moja kuna mwalimu mmoja ya junior secondary, unashindwa mwalimu huyu atafunza subject yote ya junior secondary. Mheshimiwa William Ruto, ulituahidi chakula ambayo itatoshelesha nchi yetu, hayo yote hatuoni. Mheshimiwa Rais, ulituahidi ya kwamba kuna siku utabomoa nyumba ya mlala hoi bila kujua ya kwamba huyu mlala hoi anapelekwa wapi na anaenda kuishi wapi na ni kwa nini anabomolewa. Lakini tumeona ya kwamba wale walala hoi wamebomolewa nyumba zao hapa Nairobi bila kuhamishwa jinsi ulisema, bila kupewa fedha, bila kuambia unaenda mahali fulani. Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, swala ambalo tunakuuliza, ulituambia kwamba serikali lako itapunguza gharama ya maisha, serikali lako itapunguza mambo ya bajeti, serikali yako itapunguza